Mimi nikisimama hapa, mimi upande wa Koti Moja nasema ni one term.
Asante.
Hey! Hiyo ni one term.
Na niko na sababu zangu za kusema one term. Sisemi tu one term sababu ya one term. One term na sababu. Kitu ya kwanza, wakati tulikuwa hapa na tournament, eh? Tukakaribisha governor hapa, akakuja hapa. Tukasimama na governor. Governor, wakati shida ilikuja ikatokezea, alitaka kupigwa. Bunge la Mwananchi sisi tulisimama tukatetea governor. Tukahakikisha governor hakupigwa. Akatoka akaenda. Alipofika pale tukajua sasa tumeshatengeneza jina kwa governor, atatuita atuambie shukrani kwa kazi yenye mlifanya. Nataka niwaambie hivi, governor alihakikisha tukaenda tukamuona. Na unajua ukienda kuona governor, my friend, governor si MCA na si mzee wa mtaa. Tulijua tumepata nyota yetu imefanya nini? Imeng'aa.
Hata mpewe kazi.
Wakati tulifika kwa governor, tulikutana na governor
Hey.
Jerry ako sawa.
pale Queen's Garden. Wacha niwaambie ukweli. Na governor ananijua, tulikutana na yeye.
Wacha tu analetea katikati.
Tukiwa na huyu ndugu yangu mwenye anaimba governor two term.
Hey.
Wacha niwaambie ukweli. Tulifika pale governor akatuhost vizuri tukaongea.
Ako sawa.
Governor hakutaka kusikia shida zetu. Alikuwa haraka haraka kutuambia ako na shughuli. Mr. Speaker, nataka uniongezeke tu muda kidogo. Wakati governor alituona, after kuongea na governor kidogo, my friend, governor alituona kama watu wa njaa. Governor akasema na mnaonekana kuwa watu wa njaa. Governor akatupea watu wanne shilingi 500 500.
Unasema aliita Sato kwa nyumba
500 500 itakusaidia nini shilingi 500 kweli kama governor? Ah bwana. Governor ni one term. Wacha niwaambie.
500 nicho cha wimbira ngaba zone zade na
Unajua, ngoja kwanza. Sisi kama watu wa chini, wacha tuambie governor atusaidii. Governor atusaidii kwa kitu moja hivi tena ingine. Governor alitufanyia sisi walio makosa. Wacha niwaambie tu kweli. Kuna mkale mmoja alienda akakaa pale juu ya mti. Governor alihakikisha huyo mkale ametunzwa, security iko sawa. Yule jamaa akatoka pale akaenda hospitali akapewa pesa na akatumiwa sijui simu ya shilingi 150,000 huyo jamaa. Niliona wakati mluya wetu alienda pale juu akakaa pale kwa chuma.
Alipelekea ugali.
Gavana alikuwa Kisumu, tukapigia gavana simu. Kuna mluya hapa juu ya mti. Unamsaidiaje? Gavana alisema hapo mimi sina shida, endeni mtafute nani yule MCA wa Langas anaitwa nani? Muya. Muya aende ashughulikie huyo Mluya atoke pale juu. Hiyo ni ukweli. Na kwani sisi si watu? Gavana ni one term na aende nyumbani, hakuna kitu ametufanyia.
Hey.
Naungana na mkono na wananchi wenzangu wa Uasin Gishu nikisema kwamba koti moja ni one term. Mimi ni Mkalenjin na mimi sitaki niseme uongo. Tiketi ya gavana si ya ukabila moja. Nimekataa maneno ya gavana kwa sababu sasa ukiangalia hata hospitali peke yake hakuna dawa, barabara zifanye kazi. Juzi tumepata fununu kwamba yeye mwenyewe ameenda kutafuta vifaru ya NYS na kuna vifaru yenye Mandago gavana mwenye aliondoka alikuwa amenunua. Tunauliza gavana wetu, hizo mashini ya kaunti yenye ilikuwa imenunuliwa na pesa ya wananchi ulipeleka wapi kwenda kufanya kibarua? Tunauliza kwamba unapoenda hospitali pale hakuna matibabu, na wewe ndio gavana. Ukatuzi kwa mambo na health imewekwa katika county government. Mbona tunahangaika kama wananchi, hakuna watu wanatibiwa kwa hospitali? So tuko na sababu ya kusema kwamba koti moja one term. Ya pili, nataka nikashifu kwanza gavana kwa sababu hapa tumeletewa mji mkuu wa Eldoret.
Mpatiego hata mtu mwenye anaunga gavana mkono.
Ina saa hii Eldoret inasemekana kwamba ni city. Lakini ukitembea Eldoret utapata tu peke yake mamiti ndio zilipandwa. Na ukiuliza hiyo pesa miti moja walikuwa wanapanda na 50,000. Na hiyo ni pesa ya kukula ya raia. So tunasema kwamba kama wananchi wa Uasin Gishu, hasa mimi ni Mkalenjin, na nasema kwamba hatutaenda kwa mirengo ya makabila. Hata kama ni mtu mwingine atakuja, kama ni Buzeki, tutaunga yeye mkono, sababu tunataka mabadiliko. So koti moja.